Welcome to Heavenly Breath TV.
Unafungua mkono wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. If you don't know how to cry the cry of mercy, your life is in danger and our generation is in danger. Na kanisa la Bwana lazima liwekeze sana katika maombi ya kumlilia Mungu huruma, maana our generation ambayo tunaishi kumejawa na giza sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kabla mema hayajashinda maovu, basi inakuwa vigumu sana kwa Bwana kujidhihirisha. Lazima tulete sana, tulete mema yashinde maovu. Kama maovu yamefika 78%, lazima tuongeze mema sana mpaka ishinde hiyo 78%. You convert darkness into the light.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua room ikiwa na darkness mingi sana, ukiwasha, ukileta kale kamiale kamoto, kakaa kamoto kadogo, alafu weke hapa, kama kuna a lot of darkness, mpendwa, kuna vitu ambavyo hautaona. Si ni kweli? Kuna vitu ambavyo hautaona. Lakini when you continue to increase the light, ukiendelea kuongeza ile mwangaza, sasa utaanza kuona clear. Utaanza kuona clear mtoto wako.
Yes.
Huruma za Bwana kwa sababu ya mume wako ama mke wako. Hata watoto wale uliowazaa, mpendwa, usipowalilia huruma za Bwana watakuletea aibu. Many of the parents hawalilii watoto wao. Wanasema bora umesomesha mtoto, unamnunulia mayogurt, unamnunulia maindomie, unampeleka shuleni. Unasema my child has a bright life. Maisha yake ako na brighter future. Nini na kuassure ya kwamba huyu mtoto ako na brighter life if you don't intercede for your children, if you don't pray for them, if you don't teach them the word of God? Nini na kuassure ya kwamba huyu mtoto atakuwa na brighter life? Kwani wale ambao wanavuta bangi si walilelewa tu kama hawa?
Yeah.
Wale ambao wanafanya ukahaba Koinange Street, mpendwa, walilelewa kama wako. Lakini kuna ingredients fulani ama commodities ambao wazazi wao hawakuweza kuwafeed ndani, ama kuna maombi ambayo wazazi wao hawakuwaombea, na wakafika mahali watoto wakaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The book of Habakkuk chapter 3 verse number 2. Biblia inasema, "Oh Lord, I have heard your voice and I was afraid." Habakkuk anasema hivi ya kwamba nimesikia sauti yako na nikaogopa. Anasema, "Revive thy work in the midst of years." Ya kwamba sasa fufua kazi yako katikati ya miaka. Anasema, "In the midst of years make known. In wrath remember mercy." Wacha nikusomee kwa Kiswahili hapa. O Lord, I have heard thy speech and was afraid. O Lord, revive thy work in the midst of the years. In the midst of the years, make known. In wrath, remember mercy. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilifundishwa last Sunday na askofu kuhusu restoration. Najua hata wengine tushasahau. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shida ya Mkristo ni kwamba anaweza kumbuka mambo alikuwa anafanya akiwa high school. Sasa hii ako kwa ndoa, kuna watoto watatu. Kila akihubiriwa neno saa hii akitoka pale nje amesahau. Mungu atuhurumie sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kumbuka zile vituko ulikuwa unafanya ukiwa mtoto, mpaka unaweza kuona clear picture vile ulikuwa unafanya. Lakini neno la Sunday saa hii umeshasahau. Sababu anasema likae ndani mwetu lisiondoke. Huoni kama hiyo ni danger kubwa? Anasema, "Eh, Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa." Alikuwa amesikia habari gani? Habari ya matendo ya Mungu, vile Mungu alitenda mambo makubwa, aliwatenda wana wa Israeli, vile Mungu alishusha mana kutoka mbinguni, wana wa Israeli wakakula chakula ambacho hawajui kilitoka wapi, ambacho hawakukifanyia kazi. Vile Mungu alitengeza katikati ya bahari ya Shamu njia ikapatikana. Miracles of God, habari za Mungu, vile Mungu aliongea na dunia ikatetemeka. Sasa ndiye anamlilia kwamba, "E Bwana, fufua kazi yako Katikati ya miaka. Na sasa wakati huo kazi ya Bwana ilikuwa ni kama haionekani tena, ni kama imekufa. Maana there were no men to stand, stable to stand, ambao walikuwa na capacity ya kubeba kazi ya Bwana mpaka imanifest. Sasa ndiye analilia Bwana sasa akafufue hiyo kazi. We have heard, tumesikia mpendo vile Mungu alifanya wakati wa mitume, ya kwamba watu walikuwa wanapita, kivuli cha mtu kinaenda kinaponya mtu, kivuli cha mtu kikipitia kwa nguo ya fulani, akaenda akivalishwa kwa nyumba anapokea uponyaji. Si umesikia hiyo? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si umesikia vile Yesu aliponya Lazaro baada ya kufa siku 3?
Yes.
Umesikia vile Petro na Yohana waliombea yule jamaa akamwambia, sisi fedha na dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho tunakuambia kwa jina la Yesu amka. Leo jamaa akaamka. Si umesikia hiyo?
Yes.
Lakini kwa nini hayo mambo siku hizi za leo hayaonekani? Mbona dunia ambayo tunaishi sasa, ama Christianity ambayo iko sasa na ile ambayo ilikuwa ya kitambo ni kama mbingu na nchi. Hayo ndio mambo ambayo huyu nabii Habakuki analilia Mungu. Anamwambia sasa, fufua, e Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka, tangaza habari yake. In the midst of the years, make known. Katikati ya miaka. Kwanza sasa ikajulikana ya kwamba Bwana hakika wewe uko. Ya kwamba hakika wewe Mungu ni yule yule ambaye uliokuwa kitambo na bado uko siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna Wakristo hata hapo awali waliopookoka, they were so powerful. Walikuwa watu ambao walikuwa watu wa maombi, walikuwa watu wanyenyekevu sana mbele za Bwana, walikuwa wanajitokeza kidete kwa sababu ya kupigania habari ya Bwana, kupigania Injili. Hawakuwa wanakosa mikesha ya maombi, lakini hizo kazi zimekufa ndani mwao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati biashara yako ilikuwa ina thrive, ulikuwa unauza pesa mpaka unahesabu na kitu, sasa hii nitafanyia nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati ulikuwa unatoa tithe kwa uaminifu. Kuna wakati ulikuwa unakuja kanisani Jumapili kama na ujasiri, ukiwa na ujasiri katika moyo wako. Kuna wakati kanisa la Bwana lilikuwa limesimama, utakatifu kanisa, yaani Mungu alikuwa anaogopewa, watu walikuwa wanaheshimu madhabahu, watu walikuwa wanafanya kazi ya Mungu kwa haki. Lakini sasa hizo kazi ni kama zilikufa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kama zilikufa. Jamaa anasema kwamba fufua kazi zako katikati ya miaka. These are cries that we have to start crying in this mood of fasting, my brethren. Haya ndiyo maombi ambayo sasa tunataka kuanza kuombea, kuombea, kuombea taifa, kuombea kanisa, kuombea maisha yako, kuombea kizazi chako. Ujiulize, what am I seeing now? Haya mambo ambayo ninayaona kweli ni yale ambayo yako kwa Bible. What am I seeing? Where am I right now? What is happening? Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Na uende katika kiti cha huruma, upige magoti, uanze kumlilia Bwana, umwambie revive thy works. Revive thy work. Fufua kazi zako katika mikono yangu. Nilikuwa mtu mwenye kuheshimiwa, nilikuwa nalipwa mshahara mzuri, lakini sasa mambo vile yanaenda hata sielewi. If you don't take opportunity, shetani ataendelea kukuoppress.
Yes.
Maana watu wengi wanafikiria kwamba wamequalify tu, ati kwa sababu walizaliwa kwa familia ya utajiri, now they qualify to live a better life. My brother, my sister, devil has always something to challenge, cha kukushtaki nacho. Shetani hawezi kosa kitu cha kumshtaki nacho Mkristo. Lakini Mkristo ambaye anajua huruma za Bwana, Bwana huwa anafungua mlango wa kumtetea na kujitukuza katika maisha yake. Mpendwa, hiyo huruma ya Bwana ndio inafanyaga Mungu anasema ya kwamba japo dhambi zenu zikiwa nyekundu kama damu, naweza nikawasafisha mkawa weupe kama theluji.
Yes.
Dhambi zako unapaswa kuhukumiwa, lakini ukiingia katika huruma za Bwana, Bwana anakuhurumia na kusafisha, unakuwa mweupe kama theluji.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambia jirani yako, you need the mercies of the Lord.
You need the mercies of the Lord.
Yes, hata kanisa la Bwana katika nchi ya Kenya mahali nimefika, nahitaji huruma za Bwana sana. Huruma za Bwana ziposhuka, mpendwa, mtaona mambo hapa. Mungu ni wa haki na ni wa hukumu. Sio usipoenda katika ile side ya huruma ya Bwana.
Mungu ataachilia hukumu, maana hata wachungaji wengi sana walijichanganya, wakaenda kukula nyama ya kifalme. Hawakusema vile Shadrach, Meshach na Abednego walisema kwamba we will not, hatutajinajisi miili yetu kukula nyama ya kifalme, we will not eat the king's meat. Unajua ile chakula ambayo walikuwa wanalazimishwa kula wakati walikuwa wametekwa nyara katika nchi ya Babiloni. Chakula hicho wale wafalme chakula chao walikuwa wanatolea miungu. Ndio unaonanga Wahindi huwa wanafanya. Wahindi unajua pesa yao yote huwa ina mahali wanawekanga pesa ile wanakulipa kama unafanyia muhindi, wanawekanga chini ya ule mungu wao. So hata hiyo pesa yao nayo wamefanya agano nayo. Usipokuja kwa Mungu wa kweli ufanye naye agano, na hiyo pesa haitakusaidia. Mimi nimeona mtu amefanya kazi kwa muhindi, ameoa, akifanya kazi kwa muhindi, amezaa watoto mpaka kuna vitukuu na bado wako hapa. Na mshahara alianza na 12,000, ikipanda sana ikafika 17, na bado ndiye ana maintain nayo maisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakasema kwamba hatutakula chakula ambacho kimeinamishwa kwa miungu. Hatutajinajisi. Sijasema kufanyia muhindi kazi ni vibaya. You work. Na katika hiyo kazi ingiza Mungu mbele. Weka maagano yako na Mungu wako, maana pia yako na Mungu wake. Hata wewe weka maagano na Mungu wako. Kwa nini Abraham alikuwa anathrive sana? Because he was a man of covenants. Abraham alikuwa mtu wa maagano na alikuwa mtu ambaye anajua kuinua madhabahu. Lifting the altars everywhere that he went. Anainua madhabahu na Mungu. That's why he thrived. Aliendelea kuprosper. He was so prosperous. Mpendwa, kuinua madhabahu hatusemi ati physical lazima iwe madhabahu kama hii. Kuna wakati naweza ingia kwa maombi, nikimaliza hiyo maombi nisikie Roho ananihimiza, tumia mtu fulani shilingi 300, tumia mtu fulani shilingi 500. Hiyo ni madhabahu nimeweka mbele za Bwana. Huo ni mlango fulani nimefungua ambao hata kama hautanisaidia, utasaidia mtoto wangu kama amekwama. Maana mtu yule ambaye nimetumia hiyo pesa labda alikuwa amekwama katika state, katika mahali fulani, na wakati nimemtumia nimemkwamua. Kuna siku fulani mtoto wangu atatumiwa pesa kama amekwama pasipo yeye kung'ang'ana, maana nimefungua hapo kwa mlango. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati Isaka alikuwa anatembea akitoka kwa ndugu yake, akitoka kwa anko yake, akatulia mahali, akaona malaika wakipanda wakishuka, akasema kumbe hapa mahali ni malango ya mbinguni. Hakujua kwamba baba yake alikuwa ameinua hapo madhabahu. So kuna wakati watoto wako wanaweza saidika kwa sababu ya sadaka ambayo unaitoa siku ya leo, kwa sababu ya maombi ambayo unaomba siku ya leo, lakini kwa sababu wewe hujui, unaendelea kukula ugali na kulala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So brethren, we need the mercies of the Lord. Huruma za Bwana, ukisoma James 2:13 inasema mercy glorious over judgment. Huruma huwa zinajitukuza juu ya hukumu, na huruma hazijitukuzi kabla hazijaalikwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aje some Amplified Bible 2:13, James 2:13. Yakobo 2:13 ndio inasema ya kwamba we shall have judgment without mercy. Kwa maana Mungu hatahukumu pasipo huruma, maana hatahukumu pasipo huruma, that has shewed no mercy. Kwa yule ambaye hajaonyesha huruma, and mercy rejoices against judgment. Lakini huruma unashangilia ama uko juu ya hukumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikianza nimekuambia kwamba mpendwa, hapa duniani kuna mahukumu mingi sana ambazo mwanadamu anapaswa kuhukumiwa. Kwa sababu ya hata kutembea hapa barabarani na hujui unakanyaga wadudu wangapi unaua, hiyo ni hukumu ambayo umeshaandikwa kwa ulimwengu wa roho, wewe hata hujui. Kuna dhambi mingi ambayo unafanya hata zingine hujui. Naweza nikakuongelesha nikafikiria labda ninakujenga, kumbe ninakukwaza, na usiniambie nimekukwaza. Unaweza patia mtu advice, kumbe katika hii advice unamkanyaga na hujui unamkanyaga, akitoka hapa amejivunja moyo. Bwana asifiwe sana. Katika ulimwengu wa roho imesha detect ya kwamba you have to be judged. Vile umesikia kama ile ndugu angekula hiyo ndizi, alikuwa amesema ameokoka na hapo amejua imeibiwa. Hiyo hukumu ingekuwa imeshawekwa juu yake. Sasa katika hiyo hukumu, kama hautaenda kulilia Mungu huruma, Bwana asifiwe sana. Hukumu huwa inabakia kuwa pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna dhambi za ujana ulikuwa unafanya kabla uokoke, zilitengeneza mahukumu juu yako mingi sana. Kuna mambo mengi ulifanya kabla uokoke ambayo ilitengeneza hukumu juu yako sana. Na kila repentance, kila dhambi iko na cost yake ya kuomba msamaha. Vizuri nielewe hivyo ya kwamba kila dhambi ambayo unaifanya iko na gharama yake ya kuiombea msamaha. Kuna wakati nilisema hili jambo tena nitarudia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukinikanyaga kidole unaweza niambia pole, I'm sorry, na nikubaliana ndio. Lakini utapokuwa na kamba unapanga unikate mkono, alafu sema I'm sorry. Useme tu I'm sorry. Unafikiri pole itapokelewa?
Hapana.
There is an extent ambayo inafaa uende zaidi ya kuomba hiyo msamaha. Utengeneze appointment, ukuje unione. Uombe msamaha kweli unafeel kabisa. Na uone kabisa kama vile unaweza nisaidia sasa. Ili at least niridhike. Kuna watu ambao wazazi wao waliwalaani. Walikwaza wazazi wakawalaani, wakaambia hakuna mahali utaenda. Na akatoka akasema wacha akae, kwani anafikiria ni nani? Na maisha yake ikaanza kuenda hivi hivi hivi. Hivi hivi hivi. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
As long as hata kama hajaokoka, but is your parent and ako na authority juu yako. Kama hautatengeneza kakitu ambacho kanamfurahisha, uende nyumbani umpatie afurahie, mwambie sasa mzee, naomba msamaha. Aseme naye nimekuachilia. Wewe ukienda tu mikono mkavu sema nataka unisamehe. Atakusamea. Bwana asifiwe sana. Hata baraka wakati Isaka alikuwa anataka kubariki. Jacob alikuwa anataka kubariki watoto wake, alimwambia je Isaka? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alimwambia enda wapi? Enda msituni. Ukatafute mnyama ambaye atanipendeza nikikula nikisikia mzuri na mimi nikunenee maneno ya baraka.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakristo wengi hawajui haya mambo. Kuna mtu mmoja alikwaza watu mahali na akatumwa aende aombe msamaha. Alikwaza watu kwa kuongea na akatumwa aende aombe msamaha. Akasema mimi naongeaga hivyo, kama mjanielewa basi mnisamehe. Unaona? Mimi hivyo ndio nakuanga. Sasa unaomba msamaha kwa sababu gani? Hiyo utasamehewa. Mnielewe tu mimi naongeaga hivyo, lakini kama ndio kwanza mnisamehe. Bwana asifiwe sana. Mtu hana, unajua at the position of kuomba Mungu msamaha, you have first to deal with your heart. Una set moyo wako kwanza mahali ambapo ufikirie kama ni wewe ambao ungekuwa umetendwa hicho kitu ambacho ulitenda mtu, ungekuwa namna gani? Kama ni wewe ambao ulisengenywa vile ulisengenya yule mtu, ungekuwa namna gani? Kama ni wewe ambao ulitusiwa ama uliibiwa, ungekuwa uko furious namna gani? Ukishajua uchungu wa hicho kiatu ambacho ulimvalisha mwenzio, sasa you come to a place of humbling yourself. Kama ni wewe ambao ulikuwa ni Mungu alafu mwanadamu amekutenda dhambi na umemuumba kwa mikono yako, ungemfanya namna gani? Na uko na uwezo wa kumuua, uko na uwezo wa kummaliza, ungefanya namna gani? Now you come to a state ya humility. Unanyenyekea mbele za Bwana, unalia, unasema sasa nimetambua makosa yangu, nimetambua uovu wangu, sasa ninaomba Bwana unisamehe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kuomba msamaha sasa unamwambia sasa Bwana umenisamehe, sasa imetosha, sasa nihurumie. Huruma ndio huwa inakuqualify wewe mpendwa kuingia katika meza moja na Bwana. Huruma ndio inakufanya yani unafaa sasa kuanza kumuita Mungu kama baba yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana sisi tulikuwa mbali sana na Mungu. Huruma ndio inaqualify kanisa kuanza kugrow, Mungu kuachilia baraka katika maisha ya mwanadamu. Maana kuna vitu mingi sana za ambazo shetani ameshika. Hataki Mungu aachilie baraka katika maisha yako. Lakini wakati naenda kumlilia Mungu huruma, Mungu anaachilia huruma zake katika hiyo ndoa. Na vitu ambavyo havikuwa vinaenda sasa vinaanza Kunyooka. You need the mercies of the Lord.
Amen.
Mercy is the only door ambayo inafungua mwanadamu na inamfikisha mahali ambapo Mungu mwenyewe amekusudia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka tusome Hebrews chapter 9 verse 2 and 5 uelewe vizuri kuhusu mercy. Hebrews 9. Inasema ya kwamba verse 2, for there was a tabernacle made, the first wherein was the candlestick and the table and the shewbread, which is called the sanctuary. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya uonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Sasa hilo hema tulifanya in simple, ina simplify the body, your body, mwili wako. Ina refer to the old church, the tabernacle, mahala ambapo makuhani walikuwa wanatolea Mungu dhabihu. Sasa ile hema ukikuja sasa katika simple ya saa hii ni mwili wako ndio hema, ambapo lilikuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya onyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Mwili wako lazima kuwe mtakatifu, maana ni hema la Bwana. Bible inasema that our bodies are the temple of the Holy Spirit. Si ni kweli? Sasa ukienda verse 3 inasema ya kwamba and after the second veil, the tabernacle which is called the holiest of all. Na baada ya pazia la pili kulikuwepo sasa hema iitwayo patakatifu pa patakatifu. Na hapo mtu yeyote angeweza kuingia patakatifu pa patakatifu. Hata makuhani walipokuwa wanatuma mtu kutoka kwa dhabihu, wanamfunga kamba ili ya kwamba akikufa avute tu kamba na mguu akikufa. Sasa huko ndio sasa your spirit man. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The holiest of the holies, your spirit man, maana Mungu anaanzia kwa your spirit, yana affect soul and body. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema anatuelekeza vile Old Testament ilikuwa inawaka. Ukisoma verse 4 inasema which had the golden censer and the ark of the covenant overlaid round about with gold, wherein was a golden pot that had manna and Aaron's rod that budded and the tables of the covenant. Yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano. Sasa hapo katika moyo, hapo katika Holy of Holies ndio kulikuwa na agano, sanduku la agano ambayo ilikuwa na chetezo cha dhahabu lililofunikwa kwa dhahabu pande zote. Bwana asifiwe sana. Mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo. Hapo ndani kulikuwa na kopo la dhahabu na kulikuwa na mana na kulikuwa na fimbo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana inaashiria miujiza ya Mungu ambayo alikuwa anafanyia wana wa Israeli na ambayo atafanyia wote ambao watamkubali Yesu Kristo. Na wale ambao watamkiri Yesu Kristo na watamkubali, hiyo ndio inaashiria mana ambayo ilikuwa mahala pale. Na vile vile nasema ya kwamba mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni, na pia ilikuwa na fimbo ya Haruni iliyochipuka. Bible nzuri inasema kwamba mana and Aaron's rod that budded. Fimbo ama rod kazi yake ni kuhukumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The work of rod ni ku release judgment, hukumu juu ya uovu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So unaona katika hii sanduku la agano kulikuwa na muujiza na ilikuwa imesurroundiwa na golden. Na kulikuwa pia na fimbo ya Musa.
Imesimama hivi. And the tables of the covenant. Na pia kulikuwepo na zile mawe za agano ambazo Musa alikuwa ameandikiwa na Mungu. Sasa nataka uone hapa hivi. Hizo mawe za agano ni sheria za Bwana ambazo wana wa Israeli walikuwa wanapaswa kufanya. Na ukikosa kufanya hizo sheria, kuna basi fimbo ambayo ni ya hukumu, kuhukumu hapo katika hiyo sanduku la agano hapo ndani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mstari wa 8 anasema kwamba sasa ukitoka ndani vile imekueleza sanduku la agano lilikuwa linakaa kule ndani. Unakuja sasa juu ya sanduku la agano. Sasa tumetoka ndani unakuja juu, verse 5 inasema ya kwamba and over it the cherubims of the glory shadowing the mercy seat. Na juu ya ile sanduku kulikuwa na makerubi ambao walikuwa wamefanya hivi mikono, makerubi mwingine alikuwa pande hii, mwingine alikuwa pande ile, na kuna kiti cha huruma ambacho kilikuwa katikati. So walikuwa wamekiinamia hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama kuna kitu unanielewa hapo hivi. Anasema na juu yake makerubi ya utukufu yakitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivi kimoja kwa kimoja. What was the cherubims doing? Wakiwa wakinamia kiti cha huruma, kiti cha rehema. Inaonyesha kwamba sasa huruma ama huruma za Mungu zimekalia juu ya hukumu za hukumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba hata kama kuna hukumu fulani ambayo umehukumiwa mpendwa, hata kama umeua watu, hata kama ulifanya mambo dhambi na umefanya usherati inatoshana kiasi gani, hata kama umefanya dhambi ambayo inatoshana namna gani, ulikuwa unapaswa hukumu. Kama huja approach ile mercy seat ambayo makerubi wameitazamia wameinamia hivi, kama huja approach hiyo mercy seat uingilie hivi, uitizame uanze kuambia Bwana nihurumie, bado wewe unapaswa kuhukumiwa na ule upanga wa Haruni ambao ulikuwa umesimamishwa katika ile sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So we need the mercies of the Lord in our generation. Kizazi ambacho kuko na mambo mengi sana. Kizazi ambacho ushetani umeongezeka hata mpaka kwa makanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa, kuna mambo mengi nasikia mpaka nastuka. Mpaka wachungaji siku ya leo wamekuwa kama vichaa. Yaani watu uovu imeingia mpendwa mpaka makanisa. Usipojichunga na kizazi hiki, sijui utakuwa mgeni wa nani. Kuna dada mmoja aliniambia kwamba alikuwa na dada na rafiki yake ambaye alikuwa na issue fulani na shida ya kindoa, na akamshauri ya kwamba aende aone pastor wao atamsaidia. Sasa huyo dada kwenda kuona pastor wao, naye pastor wao akamuomba mwili. Bwana asifiwe sana. Akamwambia walale na yeye. Na huyu dada mpaka leo hajai recover na hiyo kitu imemkwaza sana, maana amefanya kazi kwa hiyo madhabahu muda mrefu, na bila ameamini mchungaji ati ni mtu wa Mungu, ako na upaka anapeleka watu mbinguni. Mpaka siku ya leo moyo wake haujawahi pona vizuri, haujawahi pona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa, uovu umeingia. Yaani vile nakwambia, mimi nakwambia katika ulimwengu wa roho kuna giza mingi sana. Na hata wewe usiposimama vizuri kwa wokovu. Ndio Paulo anasema na yule ambaye amesimama aangalie sana, asije akafanya nini?
Akaanguka.
Hizi sio nyakati za kuweka mzaha na mambo ya Mungu. Hizi sio nyakati za kwenda kanisa ati kwa sababu kuna nafasi mpendwa. Hizi sio nyakati za kukosa kuomba ati kwa sababu hauna nafasi. Lazima sasa ujifunganishe na Mungu hapa kwa hapa. Maana sasa hivi uongo ni mwingi kuliko wema. Uongo ni mwingi kuliko hata ukweli. Hizi ni nyakati sasa mpendwa za Mkristo kukataa kuamka kwa magoti. Uweke magoti chini, magoti pende isipende mpaka ichakae, uendelee kupiga magoti chini. Ukiambia Mungu, this is a very terrible season that you are living in. Bwana asifiwe sana.
Amen.
This is a very terrible era that you are living in. Hii sio wakati ya kusema tukiwa kwamba mimi naenda kanisa situsi mtu. Mpendwa, kama hauombi sana utajikuta kwa dhambi mara mingi sana ghafla ghafla. Maana wakati mtu anaomba sana huwa anazingirwa na moto.
Na hata wale watu wanaabudu sanamu wanajua mtu ambaye anaomba na mtu ambaye haombi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ningependa tusome Yeremia 9:1. Yeremia 9 kuanzia hapo. Tuone vile Bible inatuelekeza. Na huyu ni Mungu anasema haya mambo. Anaanza kusema ya kwamba nasema, all that my head were waters and my eyes a reservoir of tears, that I might weep day and night for the slain of the daughters of my people. Huyu ni Mungu anasema ya kwamba angalau kichwa changu kingekuwa maji na macho yangu yamejaa machozi kwa sababu ya kulilia hao wana wa watu wangu. All that I had the wilderness and lodging. Ya kwamba laiti kama ningeenda kukaa katika nyika kuishi huko, a mere shelter for wayfaring men, that I might leave my people and go away. Ni angalau ningeacha watu wangu na niende mbali kutokana nao, from them, that they are all adulterers, maana wote ni washerati, rendering worship to the idols, wanaoabudu sanamu, instead of the Lord who has espoused the people to himself, kuliko Mungu ambaye amewafanya maagano nao. They are a gang of treacherous men, faithless even to each other. Ni kikundi cha watu ambao sio waaminifu hata juu ya wao wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Mungu ambaye anasema haya mambo ya kwamba laiti hata angeenda kukaa katika kichaka huko ashirikiane na wanadamu, maana wanadamu wamejaa uovu, wamejiumbia miungu, wanaabudu sanamu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
How can God regret kukaa na wanadamu kwa sababu ya uovu jinsi ambavyo umeongezeka katika wanadamu? Anasema amejiumbia miungu, wanadamu wamejiumbia miungu ambayo ameifanya, wamejiumbia sanamu ambayo wameifanya kuwa Mungu wao. Na watu wengi sana katika kizazi hiki wamejiumbia sanamu, wanafanya kazi kuwa sanamu, wanafanya pesa kuwa sanamu, wanafanya watoto kuwa sanamu, wanafanya wake wao kuwa sanamu, wanafanya waume wao kuwa sanamu. Kama tu unaweza kuwa unataka kuja ibada kila mara, nataka uangalie kile kitu ambacho huwa kinakuzuia kuattend meetings za kanisa. Akija kuzuia mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne. Kila mara ukikumbuka ya kwamba leo ni ushirika, unakumbuka kitu fulani hapa inafaa nifanye vizuri. Tena next time ukikumbuka kuja, unakumbuka automatically hiyo ni sanamu ambayo umeshaifanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
May the Lord give us the revelation. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati unakumbuka kuja kanisani Jumapili, unakumbuka kitu fulani inakushika. Tena next Sunday the same same thing iliyokushika last time tena ni hiyo. Tena ile Sunday nyingine the same same thing ambayo imekushika. Hiyo imeshakuwa sanamu juu ya Mungu. So Mungu anasema laiti angekimbia aende akae nyikani instead ya kukaa na watu kama hao. That's God ambaye ana confess. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba hawa watu ni waongo, sio waaminifu. They are faithless people. They are not faithful even to others. Wanasalitiana mpaka wao wenyewe kwa wenyewe. Siku ya leo ambao Wakristo mpaka wenyewe wanasalitiana makanisani. And they bend their tongues. Unasikia? Na wanaupinda ulimi wao, which is their bow for the lies, ambao ndio uta wao uongo, ili warushe mishale, and not according to faithfulness, na sio kwa uaminifu. They would have become strong in the land, for they proceed from evil to evil, and they do not know and understand and acknowledge me, says the Lord. Na wanaenda uovu baada ya mwingine, na wanaendelea hivyo, na hata wajali kunijua mimi Mungu wao.
Ni siku ya leo ambayo watu wengi hawataki hata kujua Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni siku ya leo ambayo watu they are not ready. They are not even, they don't have even time for God. Nataka nikuulize wewe kwa nyumba yako, unakuwa na time ya Mungu? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kwa hiyo TV ambayo unapenda sana kuwatch. Kuna saa fulani unaenda unaweka station ya mahubiri, unaanza kusikia mahubiri ya kweli, wacha kuambia tunaenda ng'ambo juu nafanywa unabii ya uongo hapo ati naona mwingine sijui. Useme nataka nikae chini leo nisikie sermon ya pastor fulani ambaye yuko kwa TV ambaye anahubiri ukweli, hata kama 30 minutes hivi. Do you have that time? Do you care about God? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uko na saa kweli ya wakati na kusikiliza Mungu? Ndio Yesu, ndio Mungu anasema hapa hivi ya kwamba and understand and acknowledge me, says the Lord. They do not understand and acknowledge me. Hawaelewi Mungu na pia hawapatii nafasi. Sasa anasema verse 6 ya kwamba your habitation is in the midst of deceit, oppression upon oppression, and deceit upon deceit. Through deceit they refuse to know and understand me, says the Lord. Therefore, thus says the Lord of hosts, behold, I will melt them. Ya kwamba sasa Mungu anasema nitawayeyusha by the process of affliction to remove the dross and test them. For how else should I deal with the daughter of my people? Ya kwamba anasema sasa nitawayeyusha na nitawapitishia katika changamoto mingi. Na sasa nauliza hapo, kwa sasa mnataka nifanye namna gani na watu kama hao? Wakristo wengi wameyeyushwa katika majaribu. Wakristo wengi mambo yao yameenda segemnege. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata nchi yetu kwa nini inapitia kipindi kigumu sana? Kwa sababu watu wengi wamefanya mioyo yao kuwa migumu. Watu wengi hawataki kusikia stori za Mungu. Watu wengi hawako tayari kumwabudu Mungu. Hata katika uongozi wengi wanajifanya ni wameokoka, lakini they are hypocrisy, yaani waongo, ni wajanja. Wanajivaa sura ya Mungu lakini ndani wanavaa kama kondoo, lakini ndani kumbe ni mbwa mwitu. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wanafikiria Mungu ni biashara. Akitaka kupiga biashara mzuri anafungua kanisa, lakini ndani yake kuna nia nyingine ambayo ako nayo, ambayo sio nia ambayo Kristo alikuwa nayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio Mungu anasema watu kama hao utawafanya namna gani hata kama ni wewe? Anasema atawachemsha, atawayeyusha na mapigo ama affliction, watakuwa afflicted. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That is now judgment ambayo Mungu ameapa kuachilia katika wale watu ambao hawataki kumweka Mungu kipaumbele, ambao hawataki kumwishia Mungu. Hiyo ni hukumu ambayo imeshatangazwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Na kama hakutakuwa na watu ambao wamekusanya capacity ya kustand in the gap and cry for the mercies of the Lord, mpendwa, hukumu ya Mungu itaendelea kutekelezeka mpaka ile kikombe ambacho ametangaza mwanadamu akunywe mtosha. Kazi zitaendelea kukosekana, watu wataendelea kuuana, mpendwa, tusidanganyane. Uchumi itaendelea kuwa mbaya, mashamba itaendelea kufanya vibaya, mpaka watu wasimame, mpendwa, waanze kumwambia Mungu, tumeogopa matendo yako, tulisikia vile uliongea tukaogopa. Sasa tunakulilia Bwana, tuhurumie. Vituko zitaendelea kujazana makanisani, utukufu wa Mungu utaendelea kupotea. Yaani watu watakuwa wanaimba na kumekauka mpaka waingie mahali sasa kwa throne of mercy, waanze kumwambia Mungu, tumeogopa sauti yako. Sasa fufua kazi zako zilizokuwa katika miaka ya Elijah.
Yes.
Fufua kazi zako zilizokuwa katika miaka ya Elisha. Revive thy works in the years, oh my Father.
Amen.
Revive thy works in the midst of the years.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpaka watu wasimame, na nani atakayesimama kama wewe hutaki kusimama? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ukiambiwa tunafunga 40 days, wiki mzima inaisha, hata siku moja peke yake hujafunga. Na unakaa hapo unafikiria ati maisha itaendelea kuwa mzuri. Unajidanganya. Unajidanganya mpendwa.
Sure.
That's a lie. Hiyo ni uongo ya shetani mpendwa. You must rise and position yourself and do what it takes mpendwa.
Amen.
Ukuwe responsible of your life.
Amen.
Ndio Mungu akaingilia hapo.
Amen.
Mwaka huu haikuja na mabadiliko. Hata sasa tukisema ati hivi sasa vile inaenda hivi tukae tu hapa tuone kama saa 12 ikifika kuna kitu kitabadilika hapa, hakuna. Mwaka haikuji na mabadiliko. Mabadiliko ni mtu mwenyewe ana take responsibility.
Yes.
Anasema I want change. I want change. Mpendwa, niliwasomea hapa Friday. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Isaiah 62. Inasema, for Zion's sake I will not keep quiet. I will not hold my peace. Mpaka haki yake ikaonekane kama taa.
Amen.
Na nikamwambia kwamba wewe hata hauna milioni 2 kwa bank na ndio unalala mpaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maombi unataka ulazimishwe, unataka uvutwe na kamba kabisa kuja maombi. Hiyo kazi haiwezi fanyika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa, unaona mambo imeenda vibaya, imeenda kombo na bado you are at ease, umekaa tu unasema unaendelea tu. Ukienda kazi unasema tumekuja tu kukalisha. Utakalisha mpaka uchukue responsibility. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpaka useme now I will not hold my peace. I will not rest. Kama bado ndoa yangu iko na msukosuko, mimi sitapumzika, nitapiga magoti mpaka nione sign ya change. Mpaka kama biashara yangu bado inaendelea hivi, sitatulia mpaka nione sign of change. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama bado ministry yangu imekwama, I will take responsibility. Sitalala usingizi. I will not hold my peace until I see change.
Amen.
Watu wengi wametulia tu. Nafikiri shetani ati anabembelezanga mtu. Mpendwa, shetani akiamua kuchapa mtu, anachapa mtu mpaka dakika ya mwisho. Mimi nikwambia tulizika mtu na sanduku ya kukopa. Tena ikavunjika wakati naendelea kupeleka kwa shimo. Maana fundi hajalipwa vizuri. Fundi ametengeneza kwa upande. Mpendwa, shetani hahurumiangi mtu. Shetani anagonga mtu mpaka anakufa. Sanduku, yaani umekopa madeni, unakopa mpaka ya sanduku ya unakopewa mpaka sanduku ya kuzikwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unakopewa mpaka sanduku ya kuzikwa. Si unaelewa tu huyu anaanza kazi nini. Sasa una negotiate na fundi wale mabrother zako. Unaelewa tu kwetu vile kuna kaanga. Tuko chini sana mpendwa. Hata ng'ombe ya jamii tumekopa tafadhali. Tuhurumie tu huyu jamaa, tuondoe aibu, tuondoe aibu. Tuzike tu huyu jamaa kwa njia nzuri. Yule anasema ni sawa. Mko na mikoba mingine hapa niliweka. Ilikuwa ni mikoba gonge kama anatosha ni sawa. Bwana asifiwe sana. Hakuna sema ukiheshima hapo. Shetani anapepetanga mtu mpaka dakika ya mwisho. Kama mtu atachukua responsibility. Aseme vile maisha yangu inaenda hivi, nikisoma miaka 3 yenye imepita, naona ni kukwama, nimekwama sana. Na napaswa nikasirike. Nichukue jukumu kama nikulilia Mungu huruma. Nishinde hapo kwa Mungu mpaka Mungu hata kama ako na shughuli mingi, aachane na zingine akuje kwangu. Anishughulikie kwangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe unasemaga God's time is the best. Umeshafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi wanasema God time is the best. Mungu akifika atafanya. Wewe unafanyaga nini unataka time ikifika afanye? Labda alikuwa amefanya lakini wewe hufanyangi kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kufikisha miaka 40 hujaoa, alafu akikuuliza unasema God's time is the best. Hujai hata uliza msichana. God's time is the best. Sasa itafanyika namna gani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo mengine labda Mungu alikuwa amekupatia kitambo. Lakini wewe hujachukua responsibility ya kwenda kwa Mungu. Unasema tu wakati wa Mungu ikifika atafanya lini? Ni kweli wakati wa Mungu ikifika atafanya. Wewe unafanyaga nini? Wewe inaweza chokoza Mungu huko mbinguni. Aseme let me now go. My time is now. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anapenda kuwa provoke. Unachokoza Mungu mpendwa. Hata kama alikuwa na shughuli nyingine, anakuja kusikia na huyu anasema nini. Hiyo ndio alikuwa anangoja useme. Anaweka tiki. Inakamilika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio Mungu anasema sasa nitawachemsha. Kuna injili fulani naweza hubiriwa mpendo ignore muda mrefu na yeye Mungu anaamua sasa nataka nimchemshe. Anakuchemsha, unasikia kazi imeisha. Nyumba inataka kufungwa. Sasa hiyo ndio unakumbuka kumbe Mungu anakuanga. Ukiitisha maombi Tuesday saa 12 kamili uko hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unataka kufunga lakini bado unaomba tu. Unaona kama Mungu bado hajasikia. Mimi niachie kwa kama dakika 20 hivi niache kuomba. Mungu anakuchemsha vizuri. Mungu anasema nitawachemsha, nitawayeyusha. Na affliction watapitia mambo makubwa mpaka sasa watanikumbuka. Mpendwa, usikubali kufika hapo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usikubali kuchemshwa na Bwana.
Eh? Sijui James utasomea kwa Kiswahili hiyo mstari. Mstari wa 7. Jeremiah 9:7.
Haleluya. Yeremia 9 mstari wa 7 neno linasema hivi: Basi kwa hiyo Bwana wa majeshi asema hivi, tazama, nitawayeyusha na kuwajaribu, maana nisipotenda hivi, nitende nini kwa ajili ya binti ya watu wangu?
Unasikia? Uketi chini my brother.
Amen.
Umesikia vile Mungu anauliza? Sasa asipotenda hivyo atatenda nini? Mungu asipokuyeyusha na majaribu, akujaribu kwa moto. Na hiyo ndio njia Mungu anataka ulainike nayo. Unafikiria anaona atafanya nini sasa? Hata kama ushaiambiwa amka brother, amka sister, amka, utai kuamka. Kama ni wachungaji wote, ukienda mahali ukifungulia TV unasikia inakwambia amka. Ukifungulia redio asubuhi unasikia inakwambia amka. Ukienda sokoni unasikia pastor anasema hapo amka. Gari ikipita, ukipanda kwa gari pastor anasema amka.
Amka.
Na wewe hutaki kuamka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Mungu anauliza, hata mistake ni ukifungua Bible unasikia inakwambia awake awake. All you drunkard. Unafunga. Eh? Mungu sasa anaona hata watu nitawafanyia nini? Wacha sasa nilete kipimo. Nitawayeyusha. Nitawachemsha. Kwa maana sasa nitawafanyia nini hawa watu? Anakuja hata kama ulikuwa ungefanya nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana unaona kanisa la Mungu Kenya litaamshwa. Na Mungu ataseparate sasa watumishi wa kweli na wa uongo aweke kando. Mungu ataanza kuchambua ngano. Mungu ameniambia tunaenda kupitia kwa kipindi ya refining, refining. Refining ni kutoa vitu vibaya kwa vizuri. Sasa kile cha haki kisimame. Biblia inasema kazi sasa, kila kazi ya mtu itapimwa na moto. Kama kazi yako ni makaratasi itateketea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama unaibanga ili usikike sasa. Sasa majaribu itakuja katika hiyo area mpaka hiyo uimbaji yako ipimwe vizuri. Kama ni kweli umeitwa, utaonekana umesimama. Kama unaimba ili uoneshe watu unajua kuimba, hiyo kazi itateketea. Kama ninahubiri nionekane ninajua kuhubiri vizuri, hiyo kazi itateketea. Biblia inasema yaani kazi ya kila mtu itapimwa kwa moto. Kama unakuja kanisani ili ati pastor asione ati nimekosa kuingia kanisani saa 2, waanze kusema ati kwani nilipotea wapi? Hiyo kazi itateketea. Lakini kama unakuja kanisani kwa maana umeokoka na unamheshimu Mungu na unajua kuna mwito wa Bwana ndani yako, hiyo kazi itasimama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa, tusikubali ifikie hapo ya kupimwa, ya kuchemshwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mstari mwingine anasoma kwa Bible nasikia kulia machozi. Verse 8 inasema their tongue is a murderous arrow. Ulimi wao ni mshale wa kuua. It speaks deceitfully, inanena uongo, and speaks peaceable to his neighbor with his mouth, but in his heart lays snares and waits in ambush. Ya kwamba akiongea na jirani yake anaongea kama anajifanya nakupenda, tunaenda mbali. Wewe brother, jikaze tu, tunaenda. Aki Mungu anatupeleka mbali, lakini akifika kando, huyu mtu ako na ujinga, wacha aende huko. Anajifanya kwani yeye ni nani? Hypocrisy. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo upendo isitajwe kwetu sisi. Shall I not punish them? Sasa anauliza, mbona nisiwaadhibu? For these things say the Lord, shall I not avenge myself on such a nation as this? Mbona nisijilipie kisasi katika taifa kama hili? Katika taifa kama hili la Kenya, mbona Mungu asijilipizie kisasi? Mahali abductions zimejaa, mahali mpaka wamehalalisha gayism, lesbianism. Mpendwa, bali yani hii Kenya ukiingia kwa kila nyumba usiku utaona vituko. Mahali miungu ya kigeni imejaa hivi, Mungu anakosa hadi kulipizia kisasi. Kama hakutasimama remnants wale wa Mungu wale, walilie Mungu huruma, waambie Mungu hurumia hawa watu maana hawakujui. Bwana tuonyeshe huruma sisi tusikufie miongoni.
Yeah.
Why are we dying in the midst of these people? Wakati Abrahamu aliuliza Mungu, wakipatikana wenye haki kule Sodoma na Gomora 50, utaokoa hiyo kizazi? Mungu akisema nitaokoa. Wakipatikana peradventure wapatikane 40, Mungu akisema patikane, watapatikana nitaokoa. Mbona Kenya basi Wamepatikana wangapi hapa ambao wanaweza fanya generation yote ya Kenya Mungu aiokoe? Does the Church of Christ in Kenya knows its responsibility? Ama tunaendanga tu kanisa kwa sababu Jumapili siku ya kwenda kanisani? Kweli kanisa ya Mungu katika nchi ya Kenya inajua majukumu yake na inasimama katika gap kutekeleza hayo majukumu. Mpendwa, siku ya leo pasta wanaombwa na wanasiasa. Nilisikia mahali mchungaji mwingine alialika MCA akaambia washirika. MCA alikuwa anatoka maeneo fulani, alikuwa anatoka maeneo ya Kariobangi South na kanisa lilikuwa wadogo. Sasa huyo mchungaji akaambia washirika wake, MCA ana kampeni ku MCA kwa kiti ya Kariobangi South, na amesema Sunday atatutembelea hapa na atakuja na msaada wa viti na atatujengea choo. Kwa hiyo MCA akiuliza watu ambao wanatoka Kariobangi South, sisi wote tuinue mikono. Si ndio sasa? Si lazima mimi nataka ndio mpatie kura. Sasa nataka kanisa yote iseme inatokaga huko. Nikasema na wale MCA bwana ana akili. Nafikiri kwa nini walitoka huko watu wakuja kuweka huko kanisa? Kama watu wanatoka huko. Wachungaji wanafanya vituko siku ya leo ili wapate pesa ya wanasiasa. Akishakupatia hiyo pesa ukishaenda hapo, utamnyang'anya microphone na kuambia. Anakuja na microphone anasimama kwa madhabahu anaanza kutusi watu. Si wewe alikujenga? Hata sasa hivi wale watu walienda kula na Ruto State House. Hakuna mtu anaweza mwambia ukweli. Maana alishajengwa yake. Utaweza kuinua ulimi useme nini? Ulijengwa unaongea nini? Mwambie kanisa atakuja kubomoa mabati yangu niliweka hapo. Utanyamaza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mimi naona katika in the book, in the Bible, in the Old Testament, wafalme ndio walikuwa wanaenda kutembelea makuhani. Na wafalme walikuwa wanauliza msaada kwa makuhani. Wakati wafalme wamekwama, wanataka kwenda vita, wanauliza makuhani, twende hii vita tutashinda ama tutashinda. Lakini siku ya leo makuhani ndio wanakimbia kwa wafalme kuomba msaada. Ati tusaidie hapa, tusaidie hapa. Yaani mambo iko vice versa, upside down. Kanisa imeshakuwa upside down. Tafadhali wapendwa, tusipoomba huruma za Mungu, nani atasimamisha? Generation ambayo itakuja itakuwa mawindo ya shetani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpaka siku hizi kuna vikao za wachungaji. Wanatengeneza kikao cha wachungaji. Wanasema tunataka tuende tuone Sonko atupatie pesa fulani tuweke project. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuandikie president barua akuja tuone kama kikao cha wachungaji, tukusanye washirika wetu wote, tutakuwa namba mzuri, akikuja aone watu wamejaa, atupatie hiyo pesa tufanye project zetu. Na ni hapa Kenya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anakutuma umhubirie, wewe unaenda kumuomba pesa. Utamhubiria baada ya kupokea pesa. Mungu atuhurumie sana wapendwa. Tuko na moyo wa kuomba Mungu huruma sana katika wakati kama huu ambao tuko mbele za Bwana. Mungu anasema, shall I not punish these people? Verse 11 anasema kwamba I will make Jerusalem heaps of ruins, a dwelling place of jackals, and I will make the cities of Judah a desolate without inhabitant. Ya kwamba atafanya Yerusalemu milima ambayo imejazwa uharibifu na tai watakaa mahala pale, jackals wanakuja kula vitu ambavyo mizoga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nitafanya mahali hapo mahali ambapo pame desolate, mahali ambapo pametengwa, mji ambao wa Bwana ulikuwa mnameremeta. Sasa tunasema kwamba the Lord says, because they have forsaken my law which I set before them, and have not listened to and obeyed my voice, or walked in accordance with it, but I have walked stubbornly after their own hearts and after the Baals, as their fathers taught them. Lakini wametembea kwa usumbufu wakifuata Baali miungu yao kulingana vile baba zao waliwafundisha. Therefore thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, behold, I will feed them, even these people, with wormwood, and give them bitter and poisonous water to drink. Hiyo ni hukumu yote inatangazwa. Ningependa Brother James tusomee from verse 13 mpaka verse number 9. Verse 19 tusikie inasema aje.
Tusome Yeremia 9:13.
Tukiendelea, neno nasema hivi: naye Bwana asema, ni kwa sababu wameiacha sheria ya Mungu niliyoweka mbele yao, wala hawakuitii sauti yangu, wala kuenenda katika hiyo, bali wameenenda katika ushupavu wa mioyo yao wenyewe na kuandamana na Mabaali kama walivyofundishwa na baba zao. Basi Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi: tazama, nitawalisha pakanga, naam watu hawa, nami nitawapa maji ya uchungu wayanywe, nami nitawatawanya kati ya mataifa ambao wao hawakuwajua wala baba zao, nami nitatuma upanga nyuma yao hata nitakapowaangamiza kabisa. Bwana wa majeshi asema hivi: fikirini nyinyi, mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje, na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji, maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Zayuni.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tumesikia vile Bible imeachilia hukumu. Bible imeachilia hukumu, inasema nitawapatia maji yaliyo na sumu, nitawalisha pakanga, yaani Mungu atafanya mambo mazito. Sasa kabla afanye hivyo, kuna vile anajaribu kukushauri hapa hivi. Kuna vile anajaribu kuadvise ya kwamba kabla afanye hivyo, mstari wa 18 anasema kwamba tafuteni wenye wake wanawake. Anasema 17, thus says the Lord of hosts, consider and call the mourning women to come, send the skillful women to come. Ya kwamba mtumane wanawake ambao wanajua kulia, ambao wako na ujuzi fulani wa kulilia Mungu, wakuje sasa waanze kumlilia Mungu.
Yes.
Huruma za Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
The women of God sio lazima wakuwe wanawake. Watu ambao wako na mioyo ya kumlilia Bwana, watu ambao wako na mioyo ya huruma, ya huzuni, ya kuhuzunika na kumlilia Bwana, ya kuangalia vile mambo yanaenda, wanaona ya kwamba vile mambo yanaenda sio vile yanapaswa kuwa. Sasa kitu ambacho tunapaswa kufanya peke yake ni kumlilia Bwana.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi sana mioyo yao ni migumu, haiwezi ikatoka machozi. Anasema mtafute watu ambao atafanya macho yetu yachuruzike machozi. Tumlilie Bwana huruma zake. Tumtambue kwamba Bwana asipoingilia hii hali, maisha yetu yatakuwa yameisha.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wapendwa, tumlilie Bwana huruma zake. Anasema consider, let them make haste and raise wailing, wacha waharakishe na waamke wakilia. Mstari wa 18 anasema aje?
Nasema 18 inasema na wafanye haraka, na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi,
Wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi.
Na kope zetu zibubujike maji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si tunalia kwa sababu mzee wako ana mpango wa kando. Si tunalia kwa sababu umekatwa mshahara. Si tunalia juu ya nyumba yako imefungwa. Unalia Mungu atuhurumie.
Amen.
Mungu akuhurumie.
Amen.
Mungu ahurumie watoto wako.
Amen.
Mungu ahurumie nchi yetu.
Amen.
Mungu ahurumie kizazi chetu cha Kenya.
Amen.
Watu ambao wanaweza ongoza maombi, waambie Bwana tuhurumie. Hata kama mama uko kwako kwa familia yako, unaita familia baada ya kula jioni, mnashikana mikono, mnaanza kulilia Bwana hurumie hii familia. Maana tunajua hata sio kazi nzuri ambayo imetuweka. Tunajua sio kwamba tunapata pesa mzuri, lakini huruma zako ndio zitatutoa huu mwaka.
Amen.
Mwaka ikianza watu wanashangilia, watu wanaweka chini mambo yao, lakini anasahau kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, kama sio wewe mimi sitafanya hili jambo nimeanza. Kwa sababu unapata 50,000 anasema sasa kila mwezi nataka ni save 20 20 20, mwaka ikisha nitakuwa na milioni 1, nataka ninunue shamba. Ukisave mwezi wa tatu unafutwa kazi, kwa maana ulikataa kuingiza ndani huruma za Mungu katika hiyo plani yako. Nataka nisomeshe huyu mtoto akimaliza university nimpeleke kwa kosi ya nurse, aende asomee ng'ambo akuwe doctor ama akuwe pilot, akirudi atakuwa ananisaidia. Mtoto ukimsomesha unasikia shuleni ameanza kuvuta bangi, maana ulikosa kuhusisha Mungu. Unasikia ameanza kuwa lesbian huko shuleni.
Ameanza kuwa gay. Maana ulikosa kuhusisha huruma za Bwana. Umlilie Mungu machozi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tulisema maombi ya Mungu, maombi ya machozi huwezi omba kama umeshiba tumbo. Haikujangi. Tukichemua unachemua nyama. Mwili unajua mwili uko na kiburi sana. Mwili unajua mwili unaonaka tu hapa. Sasa hivi wewe ukienda bado upeleke kwa hoteli ya 5 star, ukule chakula mzuri, utajipiga hapo mapicha, una boss, sema sasa mimi ndio nimefika. Lakini mwili hujui kama kesho unaweza lala njaa. Bado unaona hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwili hauwezi kuambia, ni spirit man mwenye anaweza kuambia bado unahitaji huruma za Mungu zikusustain. Ndio maana watu washaipata kazi kubwa lakini wakashindwa kuisustain. Watu washaipata marriage mzuri lakini wakashindwa kuisustain. Maana walifikiria wamefika, wakainua kiburi, Mungu naye akawaacha na ikacollapse. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutafutie wanawake, watu ambao wamejazwa na Roho wa Mungu, watu ambao watatuongoza kwa maombi mpaka macho yetu yachuruzike machozi ya kwamba Bwana atuhurumie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo ushaidia ukiomba. Naomba kama umekauka macho kama mawe hivi. Ukiona mtu akilia unasema sasa huyu naye anajifanya analia nini hapa? Wewe unafikiria analia juu hana Mungu kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama sema 19 ya kwamba for a sound of wailing, maana sauti ya kilio inatokelezea. Nilikwambia kuna vilio aina mbili ambayo huwezi kuruka moja yake. Kama huwezi lilia Mungu huruma, basi hii sound of wailing ni cry for regret. For a sound of wailing is ahead, coming out of Zion, how we are plundered and ruined, away from greatly confounded and utterly put to shame. Is a cry of regret, my brethren.
Yes.
Na usipende kulia kilio ya regret, because we have forsaken the land, because they have cast down our dwelling. Our dwellings have cast out us out. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ukiendelea kusoma hapo mbele utaona ya kwamba Mungu aliingilia na akasaidia. Speak that the Lord. Yaani hii mpendwa ni kulia. Kwa sababu ya wakati nataka nisome Joel 1 hapo na tamalizia. Joel chapter 1 verse 1 and 20. Verse 1. Nasema, the word of the Lord that came to Joel the son of Penuel. Hear this, you old men, and give ear, all your inhabitants of the land. Has this been in your days, or even the days of your fathers? Tell your children of it, and let your children tell their children, and their children another generation. Haya ni mambo ambayo Joeli anaambiwa aambie watoto wao, nao wakaambia watoto wao, nao waambie kile kizazi kingine ambacho sasa ni sisi tunaambiwa. Verse 4 inasema ya kwamba that which the palmworm had left had the locust eaten, and that which the locust had left had the cankerworm eaten. Sasa hii ni habari ya kusikitisha. Kwa sababu ya muda ningependa Brother James utusomee kwa Kiswahili haraka haraka tukienda from verse 4 uone vile mambo ilifanyika hapo.
Amen. Tunasoma Yoeli 1 mstari ni wa 4 tukiendelea. Neno nasema hivi: yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige,
Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige,
na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare,
yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare,
na yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu.
Yaliyosazwa na parare madumadu wameshambulia.
Amen.
Sasa inamaanisha yani hakuna kitu chochote kimebaki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani biashara ikisazwa na uchumi, vile uchumi ni mbaya, nayo mtu wa loni anakuja kuchukua yake. Ile imebakishwa na loni, naye Shylock anakuja kuchukua yake. Ile imebakishwa na Shylock, naye Fuliza unatumia pesa kwa Fuliza, naye inachukua yake. Ile imesazwa na Fuliza, naye labda anakungojea kwa nyumba anachukua yake. Mpaka sasa unabaki mikono tupu. Una capital ya biashara, una mbele wala nyuma. Si ndio unasikia inasema yaliyosazwa na Bwana verse 4.
Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, na yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu.
Unasikia? Ile shetani huwa anashambulia watu.
Bwana asifiwe sana. Bali kuna katumaini kidogo kamebaki, tena ingine inakuja inachukua. Ikibaki tumaini kidogo, ingine inakuja inachukua. Unaenda ukipungua ukipungua mpaka unabaki. Hebu endelea.
Aha, 5 inaendelea ikisema, levukeni enyi walevi.
Sasa mlevuke katika hiyo ulevi mmelewa. Bwana asifiwe sana. Maana labda ulikuwa na ulevi fulani ukifikiria hii biashara mimi na sustain kivyangu. Hiyo ni ulevi fulani. Jui kama Mungu akiingilia biashara itasimama. Hati marriage na sustain kivyangu. Sasa ndio inakwambia levuka katika hiyo ulevi. Hiyo ulevi umelewa unafikiria ati wewe ndio unaweza fanya mambo kivyako. Sasa levuka. Anasema tulevuka ufanye nini?
Yes. Ehe. Levukeni enyi walevi mkalie.
Mkalie.
Pigeni yowe nyinyi nyote mnywao divai.
Upiga yowe nyinyi wote ambao mnakunywa divai. Mnapigia nani yowe? Mnapigia Mungu yowe ya huruma. Tuhurumie. Huwezi endelea useme mpendwa, hali yako haitaendelea hivi na nyamaza, nitageuka kwa ulevi.
Amen. Hallelujah.
Nitaanza kupigia Mungu yowe huu mwaka. Mpaka nione maisha yangu imeanza kuchukua new shape. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapigwa na mzee kwa nyumba kila siku, alafu nasema kila ndoa watu ni kupigwa. Levuka katika hiyo ulevi. Useme now I want to see that. Upiga yowe, pigia Mungu yowe mpendwa. Pigia Mungu yowe.
Aha.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Pigia Mungu yowe. Kila mara ukikata kitu kazini wewe ndio unakatwa. Unasema ananionea tu, ni kunionea, hujui ni shetani amekuonea. Levuka katika hiyo ulevi, pigia Mungu yowe.
Yes.
Anasema pigeni yowe alafu
Aha. Kwa sababu ya divai mpya, maana umekatiliwa mbali na vinywa vyenu.
pigeni Mungu yowe kwa sababu ya divai mpya, kwa sababu ya new breakthrough.
Yes.
Maana breakthrough imetolewa sana mbali na nyinyi.
Hallelujah.
Mnatembea katika ukavu. You have to cry for the breakthrough of the Lord. Lazima uone grace ya Mungu ikionekana katika maisha yako. Maana imekataliwa sana mbali na wewe. Hebu endelea.
Maana taifa limepanda juu ya nchi yangu, lenye nguvu tena halina hesabu. Meno yake ni kama meno ya simba, naye ana magego ya simba mkubwa.
Taifa limepanda juu ya nchi yangu, lile ambalo liko na nguvu kuliko.
Aha.
Bwana asifiwe sana. Shetani ameinukia ndoa yako ambaye umeshindwa hata kumaintain. Shetani ameingilia kazi yako hata umeshindwa hii kazi, kwani nini inaendelea?
Mm.
Shetani ameingia maeneo yako ya finance. Vile ulikuwa unapata pesa hata sasa hivi kumekauka, unaona hiyo taifa iko na nguvu sana kuliko, iko na meno kama ya simba. Unaona sijui vile naweza fanya, hata nimelemewa kabisa. Hebu endelea.
Aha, 7 inaendelea inasema, ameuharibu mzabibu wangu, ameuvunja mtini wangu, ameyaambua magamba yake kabisa, ameuangusha chini, matawi yake yamefanywa kuwa meupe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ameharibu mzabibu wangu pale mahali ulikuwa unategemea, shetani aliharibu kabisa. Amevunja mtini wangu, yaani kile kitu ulikuwa unategemea, mpaka unasikia mpaka ametoa maganda yake, mpaka branches zimebaki white.
Amewaangusha chini.
Unasikia alikula mzabibu kwa mti, akaharibu branches, akatoa maganda, mpaka sasa ukiangalia mtu unaona imeng'aa kabisa, mpaka kama imepigwa na rangi. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Si ulevuke mpendwa. Wewe unaona hizi results zenye una make katika maisha yako ndio zenye Mkristo anapaswa ku make. Wewe unaona hii maisha unaishi nayo ndio Mkristo anapaswa kuishi nayo. Si ulevuke mpendwa. Biblia imetuambia tupige yowe. Hebu endelea.
Haya. Tunaendelea nani, inasema, omboleza kama mwanamwali avaaye magunia kwa ajili ya mume wake wa ujana wake.
Nisikie hiyo statement ikaniua moyo. Atulie kama mbikira ambaye alikuwa anachumbiana na mtu, alafu yule alikuwa anachumbiana na yeye akakufa, akavaa mavazi ya magunia, akafunga na kuanza kulia.
Aha.
Biblia ndio inasukuma mpendwa maombi ya kulia, kulia Mungu huruma. Kuomba. Wewe ushaichumbiana na mtu alafu mnapanga kuoana alafu akufe. Bwana asifiwe sana. Unafikiria mtu anakuwa na kidonda ambacho kitapona miaka mingapi? Ataogopa hata kuchumbiana na mwingine. Maana ataona mimi nikichumbiana watu wanakufanya. Sasa anasema ukae kama huyo mtu ambaye alikuwa anachumbiana na mtu akakufa, uvae nguo za magunia, ufunge uanze kulia. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Amen.
Kanisa la leo linafaa kufanya hivyo hapa Kenya. Lakini makanisa ukienda muziki sasa ni praise wanacheza mpaka anafikia amefika mbinguni. Mpaka amevaa malongi, maskati masketi zimefika hapa.
Yaani hata hawana stress. Ukiangalia vile mambo inaenda na vile kanisa iko, unaona ni kama hata ioni, ni kama hata ioni kitu yenye inaendelea. Wako at their comfort zone. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile kama bikira mwanamwali ambaye alikuwa anataka kuoleka na boyfriend wake akakufa, ama fiancé wake akakufa kabla hajamuoa. Bible inasema kanisa lilia namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Hii ni ujumbe ambaye ilikujia kwa uzito sana ya kwamba kanisa liko mbali sana na huruma za Mungu. Mambo yakitendeka hata kanisa linachangia tu hapo, naona tu ni kawaida. This not, hii sio kawaida. Vile tunaenda sio kawaida. Na revival inaletwa na maombi ya kuambia Mungu tuhurumie. Tuhurumie, revive your work in the midst of the year. Hebu endelea hapo mbele kidogo.
Nasema shamba limeharibika, nchi inaomboleza, maana nafaka imeharibika, divai mpya imekauka, mafuta yamepunguka. Tahayarini enyi wakulima.
Divai mpya imekauka, shamba limeharibika, mbegu zinaozea kwa mchanga, hakuna hata presence ya Mungu katika makanisa, hakuna miujiza vile ilikuwa inafanyika kitambo, viwete hawatembei, wakoma hawatakasiki, wagonjwa hawaponi.
Ndiyo.
Yaani mpendwa, mambo inaenda segemnege. Mapasta ni washerati, Praise and worship ni washerati, washirika ni waizi, ni waongo, wengine wanapiga watu ngeta, wengine wako corrupted kule kwa serikali. Yaani kila kitu imeharibika mpendwa, na tunasema tunaenda mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu endelea.
Tahayarini enyi wakulima, pigeni yowe, enyi watuzaji wa mizabibu, kwa ajili ya ngano na shairi, maana mavuno ya mashamba yamepotea. Mzabibu umesinyaa, mtini nao umevia, nao mkomamanga na mtende na mtofaa na miti yote ya mashamba imekauka, maana furaha imekauka katika wanadamu. Jikazeni mkaomboleze, enyi makuhani, pigeni yowe, enyi wahudumu wa madhabahu.
Unasikia? Mjikaze muomboleze enyi makuhani. Kila mtu ni kuhani wa maisha yake.
Njooni mlale usiku kucha,
Enyi, sikia kwanza, enyi wahudumu wa madhabahu mfanye nini?
enyi wahudumu wa madhabahu mkaomboleze. Enyi jikazeni mkaomboleze, enyi makuhani.
Mjikaze, kwa maana kujiomboleza inataka mtu kujikaza.
Pigeni yowe enyi wahudumu wa madhabahu.
Mpige yowe enyi wahudumu wa madhabahu.
Aha. Njooni mlale usiku kucha katika magunia, enyi wahudumu wa Mungu wa Mungu wangu.
Unasikia? Mkuje usiku kucha mkeshe mfanye nini? Ukilala katika magunia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukililia Mungu enyi wahudumu wa Mungu wangu. Hebu endelea.
Kwa kuwa sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimezuiwa katika nyumba ya Mungu wenu.
Maana sadaka imezuiwa mpaka katika nyumba ya Mungu wenu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna kitu cha kujivunia katika nyumba ya Mungu. Hakuna sadaka watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
May God have mercy on us.
Amen.
Tumefika verse gani, my brother?
Tumefika 14.
Bado tuko 14.
14 inasema takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini.
Takaseni saumu to declare a fast.
Yes.
Tangaza mfungo.
Aha. Wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi waende nyumbani ya Bwana Mungu wenu.
Kama mmetangaza mfungo, mwende nyumbani ya Bwana Mungu wenu
Ehe, na kumlilia Bwana.
kumlilia Bwana.
Yes.
Endelea.
Ole wake siku hii, kwa maana siku ya Bwana inakaribia, nayo itakuja kama uangamivu utokao kwake aliye Mwenyezi.
Njia hapo sasa.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa, tumesikia habari hiyo ile Bible imetuambia tutangaze mfungo, tupige yowe, tumlilie Bwana.
Yes.
Ukisoma verse 2, ukiwa na time utasoma verse 2 from chapter 2 from 21 to 29.
Chapter 2.
Hapo ndio utasikia kile kitu ambacho Mungu atafanya kama kanisa itachukua hatua zile ambazo Bwana amesema ya kwamba ni kufanya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Yoeli sura ya pili mstari wa 21 kufika 28.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Ndio Bible inakuhimiza ya kwamba now fear not.
Yes.
But if you have not done that, endelea kuogopa. Kama hujatangaza mfungo, kama hujamlilia Bwana, mpendwa, hakuna mambo mazuri kule mbele. Mtu anatangaza ya kwamba mimi nitalilia huruma za Bwana mpaka nikute mahali nitakaponikuta.
Amen.
Nataka tusimame kwa miguu yako.